Assalamu alaikum, karibu Mapishi Rahisi. Recipe yetu ya leo ni ya keki. Ni keki rahisi sana kutengeneza, ni laini na kama mnavyoona kwa juu unaweka chocolate. Ni nzuri sana kwa Eid, unaweza ukatengeneza wakati wa Eid. Kwa hivyo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza na inatumia tu mayai mawili. Kama ni mpya, subscribe na bonyeza kengele ili uweze kupata kila recipe mpya tutakayopost. Na kama huja like video, please like ili video yangu iweze kuonekana na watu wengi zaidi. Na sasa tuanze recipe yetu. Kwenye bakuli weka robo kikombe siagi, robo kikombe mafuta na kikombe kimoja sukari. Koroga dakika 3. Ukitaka waweza kutumia siagi peke yake, lakini mimi nimeweka siagi na mafuta kwa sababu nataka keki yangu ikuwe laini sana. Nitakoroga kama hivi dakika 3. Kisha ninaweka mayai mawili moja baada ya moja. Kama mnavyoona nimeweka yai la kwanza na ninachanganya. Kisha nitaweka yai la pili na nitachanganya. Kama unaangalia video bado na huja like, please like. Kila mmoja anayeangalia akilike, tunaweza kukufikisha hii video likes nyingi sana. Kwa hivyo please tafadhalini like video, na mkilike itakuwa mwasaidia channel yangu pia kugrow. Asanteni. Kama mlivyoona nimeweka vanilla kijiko kimoja kidogo nikachanganya, na sasa ninaweka maziwa nusu kikombe na ninachanganya. Alafu ninaweka unga wa ngano vikombe 2 na ninaweka kijiko kimoja kikubwa baking powder. Kisha ninachanganya kwa kutumia mchapo kama hivi, na utachanganya na uhakikishe kuwa hakuna madonge madonge ya unga kwenye mchanganyiko wako. Na sasa mchanganyiko wetu uko tayari. Chukua bakuli nyingine, weka nusu ya mchanganyiko wako. Kisha weka vijiko 3 vikubwa cocoa powder na kijiko kimoja na nusu kikubwa maziwa. Koroga ili cocoa na mchanganyiko wako wa keki uchanganyike vizuri. Na hapa utakuwa umepata mchanganyiko wa keki wa chocolate. Nimeziweka kwenye piping bags kama hivi unavyoona kwenye video. Na sasa ninaweka mchanganyiko wa vanilla kwenye baking tin yangu kama hivi. Baking tin yangu nimepaka siagi na unga na pia nimeweka baking paper kwa chini ili keki yangu isigande baada ya kuoka. Kama mnavyoona sasa ninaweka mchanganyiko wa chocolate. Kisha tena ninaweka mchanganyiko wa vanilla. Kama huna piping bag sio lazima, weka tu nusu ya mchanganyiko wa vanilla, kisha weka nusu ya mchanganyiko wa chocolate, alafu nusu iliyobakia ya mchanganyiko wa vanilla, tena nusu iliyobakia ya mchanganyiko wa chocolate, na keki yako itakuwa tayari. Na sasa mchanganyiko uliobakia ninaweka weka kwa juu kama hivi unavyoona. Kisha nitachukua kijiti na nitatengeneza alama alama kama hivi. Nitabake keki yangu kwenye oven 180 degrees, moto wa juu na chini, dakika 50 hadi 60, ama 160 degrees, moto wa chini peke yake, dakika 50 hadi 60, na keki yako itakuwa tayari. Wacha keki yako ipoe kabisa, alafu Tutatengeneza chocolate yetu. Kama mnavyoona niko na dark chocolate gram 50 na milk chocolate gram 100. Takatakata vipande vidogo vidogo kama hivi. Tachukua bakuli ama jug, kitu yoyote, lakini iwe inastahimili moto. Utaweka maji uliochemsha, maji ya moto sana. Kisha utachukua bakuli nyingine utaweka juu yake. Kisha utachukua chocolate zako utaweka kwenye bakuli ya juu ambayo haina maji. Hakikisha kuwa bakuli yako haina maji hata kidogo, iwe imekauka vizuri. Kisha utakoroga mara kwa mara ili uhakikishe kuwa chocolate yako ina melt ama inayeyuka. Na sasa chocolate yangu imeshayeyuka kama mnavyoona. Kama uko na microwave waweza ukayeyusha tu kwenye microwave. Kisha naweka kijiko kimoja kikubwa mafuta na nakoroga. Alafu nachukua keki yangu ambayo imeshapoa, ninaweka chocolate juu yake kama hivi, na ninahakikisha kuwa chocolate imefunika keki nzima. Na baada ya kufunika keki yako na chocolate kama hivi, utawacha mpaka chocolate igande vizuri. Itachukua kama nusu saa hadi saa moja. Sio lazima uweke kwenye fridge, kama wataka waweza kuweka kwenye fridge. Na sasa keki yako iko tayari kama mnavyoona, nakata. Baada ya kukata keki yako, keki yako itakuwa na muonekano kama huu kama unavyoona. I hope mmependa hii recipe na mtajaribu. Kama umependa, like hii video tafadhali, tufikishe like nyingi kadri tutakavyoweza hii recipe. Na pia kama ni mpya, subscribe na ubonyeze kengele ili upate kila recipe mpya tutakayopost, na pia share na wenzako ili nao waweze kufaidika. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.